Keki baada ya nyingine zinatolewa jikoni. Ni mojawapo ya siku wanazopata kazi nyingi zaidi. Wateja ni wengi na inawabidi kutimiza kila agizo la keki wanalopata. Ila katika majuma ya hivi karibuni, faida imekuwa haba na adimu.
Sukari inakosekana. Mara nyingi inafanya kazi yetu ichelewe kufanyika. Halafu ikipatikana inapatikana kwa bei ghali.
Kuongezeka kwa bei ya sukari kukiwa kumeathiri sio tu watumizi wa sukari nyumbani, bali wafanyabiashara ambao sukari ni kiungo muhimu kwa biashara zao. Wengi sasa tatizo lao sio tu kupata faida, bali iwapo biashara zao zitajimudu kwa kujilipa na kuendelea kuwepo. Kwa siku, Matthew ananieleza kuwa wanatumia gunia moja la kilo 50, gharama yake ikiwa imepanda maradufu.
Tulikuwa tukinunua 4,500, 4,800. Sasa kufikia kama jana tulinunua 9,700 kwa gunia moja ya kilo 50. Sasa unaona ni almost double ya ile ambayo tumezoea. Sasa imekuwa ni vigumu.
Licha ya kuwa biashara yake bado inaendelea, ananieleza kuwa ni wengi ambao wamelazimika kufunga.
Unga uko juu, mafuta iko juu, na sasa sukari ndio hiyo imeenda juu kabisa. Sasa ndio hivyo nakwambia, hata tunaweza kuwa hatutatarajia faida. Tunatafuta ku break even, uwe hutatengeza hasara, wafanyikazi umelipa na nyumba yako umelipa.
Kutokana na ongezeko hili, Matthew sasa amegeukia sukari kutoka nchi ya Zambia ambayo anadai ni bei rahisi kushinda humu nchini.
Kuna dereva mmoja anatoka Zambia ameniambia ataniletea tani moja ya sukari. Tuone kama tutanunua na at least 7,000. Tukinunua 7,000, 6,000, at least tutakuwa kidogo tunapata faida.
Akiwa haridhiki na sababu zinatolewa kwa upungufu huu, analaumu serikali kwa kutowajibika vilivyo kumkinga mwananchi kutokana na uhaba ambao anasema ungeepukika.
Kama walijua factory zitafungwa, kwa nini mnajua zinafungwa mwezi wa 7? Agizeni sukari meli moja ya kusimamia hiyo nafasi mpaka wafungue tena. Lakini sasa sababu tulifanya, mimi naona hii ni cartel, ni vile watu wanataka kutengeza pesa zao.
Na huku kukiwa hakuna dalili za afueni wakati wowote sasa, kwa sasa mwito umetolewa na wadau kuagiza kuingizwa nchini kwa sukari kutoka soko la COMESA ili kukabiliana na uhaba huu.
For the factories that have not matched with the safeguard measures over the past 10 years, it's high time they probably pay the price for it.
Ni gharama ambazo zimewaacha wafanyabiashara wengi wakikadiria hasara na wengi zaidi wakilazimika kufunga biashara zao, na huku masiku yakiendelea kusonga, matumaini yao kupata afueni yanazidi kudidimia. Esther Kahumbi, KTN Leo, Nairobi.